Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe.
Matokeo 6 ya shetani anapolifunga lango la imani. Kuna watu hawajanielewa. Matokeo 6 ya shetani anapolifunga lango la imani. Kumbuka, lango la imani linaweza kufungwa na Mungu ama na shetani, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna imani inayotoka kwa Mungu na kuna imani inayotoka kwa shetani. Sasa Mungu akimiliki lango la imani, analifunga lango linalotoka kwa shetani ili kuingiza imani. Na shetani akimiliki lango, anaufunga mlango unaopokea kwa Mungu ili kumwamini Mungu. Hujanielewa? Shetani anapomiliki lango la imani, analifunga lango linalopitisha imani kutoka kwa Mungu, linaelekezwa upande wake tu. Na Mungu akimiliki lango, analifunga upande wa shetani lisiingize vitu, ili lipitishe kutoka kwake tu. Kwa hiyo kila mmoja anapoingia kwenye lango anaelekeza upande wake. Mungu akidhibiti lango la imani, linapitisha vitu vya kwake tu, na ndio maana imani itapandiwa vya kwake, itakuwa, itaongezeka, itazaa. Na shetani akilimiliki lango la imani, anafungulia upande wa kwake tu ili kuingiza vitu anavyovitaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie matokeo 6 ya shetani anapolimiliki ama anapolifunga lango la imani. Kuna mambo gani yanayotokea? Tuanze na jambo la kwanza. Ninaomba niyataje yote alafu ndipo nieleze machache. Ukumbuke, usisahau Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 27. Paulo anashuhudia kwamba lango la imani lilifungwa, ila Mungu alilifungua na kuna matokeo yakatokea. Sasa leo nataka tuangalie pale ambapo shetani anapolifunga lango kuna vitu gani vinatokea. Naomba nikutajie matokeo 6 alafu nieleze machache. Ninaanza jambo la kwanza. Shetani akilifunga lango la imani, toba inazuiliwa. Jambo la pili, shetani akifunga lango la imani, yanatokea mabadiliko ya sauti ya imani. Namba 3, shetani akilifunga lango la imani, moyo wa ibada unakufa. Namba 4, shetani akifunga lango la imani, moyo haupokei utimilifu wa ahadi za Mungu. Namba 5, shetani akifunga lango la imani, maombi hayajibiwi. Namba 6, shetani akimiliki lango la imani, mguso wa imani hutoweka. Mguso wa imani hutoweka kati ya Mungu na moyo wa ibada. Ninaomba sasa nipate kueleza maana nimetaja. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba ufuatane nami sasa tupate kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Tuanze na kanuni ya kwanza. Shetani akimiliki lango la imani, toba huzuiliwa. Toba huzuiliwa.
Kwa nini? Kwa sababu shetani huukamata moyo na kuufunga. Mtu anajua mambo aliyoyafanya, mambo anayoyafanya kwamba hayafai. Anapotaka kuruhusu chemichemi ya majuto ndani, anasikia zuio, maana toba ni majuto ya mtu binafsi kwa habari ya mabaya aliyoyafanya. Anapotaka aweke wazi udhaifu wake ili apate msaada, anasikia ndani moyo mzito. Ndio maana kuna watu wanajua njia zao kuwa ni mbaya, matendo yao hayafai. Wanapotaka kuchukua hatua ya kuhitaji msaada, wanasikia ndani ya mioyo yao kuna uzito na zuio. Na wakati mwingine ule uzito unazaa hali ya kuzoea, wanakuwa sugu. Ndio maana mtu anapoanguka pale pale mara ya kwanza anaweza akalia kwa machozi sana na kusema, Mungu naomba unirehemu na sitarudia tena. Akianguka mara ya pili, mara ya tatu, anaamua kujisahihisha ili aendelee katika hali hiyo, na toba yake inabadilika. Badala ya kusema Mungu nisamehe, sihitaji kufia kwenye ulevi, sihitaji kufia kwenye uzinzi, sihitaji kufia kwenye uongo, anasema Baba, we unawajua, wengine ni waongo nao ni wa kwako, wengine ni wazinzi nao ni wa kwako, wengine ni wehu nao ni wa kwako. Anatafuta namna itakayomlinda ili adumu katika eneo lile. Lakini kumbuka, anapoanza kuanguka mara ya kwanza anakuwa na uchungu na maumivu makali mno. Anaweza akatubu kwa machozi mengi hata kwa kuilalia sakafu. Lakini kwa kadri siku zinavyoendelea, anasikia uzito na zuio ndani yake la kuto kufanya toba ya machozi. Sijui mara ya mwisho ulilia lini unatubu, sijui. Lakini yawezekana wengine walilia miaka ya 80 na baada ya machozi yale kudondoka hajawahi kulia tena. Maana ameshakuwa mtu ambaye yani ndani pameshafungiwa. Lango la imani likifungiwa linatengeneza mazingira ya kujiaminisha kwenye hali ya mabaya ili mtu atembee kwenye maisha hayo. Kwa nini? Kwa nini shetani anawahi kwenye lango la imani na anapolifunga anazuia toba? Ni kwa sababu akikamata lile lango la imani anaufunga ule moyo, unashindwa kuitikia toba ya mguso wa mabadiliko. Badala yake anatubu mtu kwa maelezo ya akili na mwili unavyofanya, lakini sio sauti ya moyo ulioko ndani inavyojuta kwa machozi. Mfuatilie Mfalme Hezekia alipoanguka kwenye dhambi ya majivuno kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 32 mstari wa 24 mpaka 25. Alipoanguka kwenye dhambi ya majivuno alilia sana. Mungu alipomweleza Isaya kwamba mwambie Hezekia ameanguka kwenye dhambi ya majivuno nami nitamwondoa duniani. Alijivuna nini Hezekia? Hezekia alijivuna majivuno ambayo kwenye hali ya kawaida huwezi kuona kama ni hatari. Unajua alijivunaje? Hezekia alitoa sadaka iliyo chini ya kiwango cha mapato yake. Alitoa sadaka ya shukrani iliyo chini ya kiwango cha uwezo wake. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili, wa Kwanza, hebu soma inavyosema Biblia. Yaani hivi unaweza ukatafakari ukaona, je, hii nayo ni dhambi mpaka Mungu ya kuamua Mungu ampige Hezekia kifo? Hii nayo ilikuwa ni dhambi ya mfalme Hezekia kupigwa kifo? Mbona ilikuwa ni kitu cha kawaida sana? Yaani cha kawaida sana kwenye ulimwengu wa roho wa imani iliyokwisha kuzuiliwa. Lakini imani iliyofunguliwa ni tukio la ajabu sana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 32 mstari ule wa 24 hadi 25. Biblia inasema maneno haya. Mambo ya Nyakati wa Pili, sole.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 24 hadi 25 anasema, katika siku hizo mfalme akaugua akawa katika hatari ya kufa, akamwomba Bwana, naye akasema naye akampa ishara. Walakini kadri alivyofadhiliwa Hezekia hakumrudishia vivyo. Naona sentensi? Kwa kadri Hezekia alivyofadhiliwa hakumrudishia vivyo.
Alimtolea sadaka ya shukrani iliyo chini ya kiwango chake. Hebu mtazame jirani yako, muulize, je, sadaka zote unazozitoa za shukrani zinaendana na mapato yako? Unajua, ngoja nikwambie, moyo kama umefungwa, lango la imani limefungwa, huwezi kufanya toba inayotakiwa kwa sababu utazoea ili ufanye toba ya mazoea. Ungekuwa ni wewe, Mungu anakuuliza hivi, mbona Jumapili umetoa sadaka ya shilingi 500 wakati ulikuwa na uwezo wa kuchukua mayai yakauzwa ukatoa sadaka ya shilingi 2000? Kwa nini umetoa sadaka ndogo? Naamua kukuua. Ungemjibuje Mungu? Kwamba nayo hiyo nayo ni dhambi ya mpaka unitangazie kufa, labda umeamua tu kuniua. Nisikilize vizuri. Lango la imani likifungwa, toba inazuiliwa. Unafikiri umetubu, kumbe hujatubu, ila tu ni akili yako imekudanganya kwamba umetubu. Kwa nini? Toba yako haitakuja na majuto ya mguso kutoka ndani. Lakini lango la imani likifungwa pia toba inazuiliwa, inakuwa inafikiri kwamba kuna dhambi kubwa na ndogo. Hezekia alielezwa na Mungu kwamba alipopelekewa ujumbe na nabii Isaya, alielezwa Hezekia utakufa. Maana kwenye Isaya 38 inaeleza tutengeneza mambo ya nyumba yako, haielezi dhambi ya Hezekia. Ila kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 32 ndio inaeleza dhambi ya mfalme Hezekia ilikuwa dhambi ya kutokutoa sadaka inayoendana na mapato yake, na Mungu alimtangazia kumuua. Alikuwa majipu mwili mzima. Wafalme wa Kwanza wanaeleza ugonjwa wa mfalme Hezekia yalikuwa ni majipu mwili mzima, na alipigwa na Mungu. Kwa nini? Alitoa sadaka ya shukrani iliyo chini ya kiwango kulingana na uwezo wake. Na tuna watu makanisani hawaelewi maandiko haya. Anatoa sadaka kwa kujilinganisha na mtu. Acha kutoa sadaka ya shukrani kwa kujilinganisha na mtu. Toa kwa kadri Mungu alivyokubariki. Bwana Yesu atusaidie. Tumeelewana vizuri? Hezekia alitubu toba ya machozi. Mwanaume mzima. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili kinasema alia sana. Mungu alimwambia nabii Isaya, nimeiona toba ya Hezekia na machozi yake, nami nimesikia na kubali kumsamehe na kumrudishia na kumwongezea miaka 15. Alikuwa na umri wa miaka 24 wakati anatawala. Alitawala miaka 25, aliongezewa miaka 15, akawa na umri wa miaka 60 kama na tatu. Maana wakati anaugua alikuwa na miaka 49. Dhambi yake kubwa kutokutoa sadaka inayoendana na kiwango cha mapato yake. Mungu alitangaza nini? Kumuua Hezekia. Nasema hivi, lango la imani likifungwa, yani hivi, huwezi kufanya toba inayokuletea mabadiliko. Unafanya toba inayokuchezesha pale pale, kila siku unaangukia pale pale, haunyanyuki. Kwa nini? Toba ni majuto kwa habari ya mabaya uliyoyafanya ili uyaache na kubadilika. Kwa nini hujayaacha? Hujayaacha kwa sababu toba haijawa na muunganiko majuto yake na mbingu ili kuleta mabadiliko. Kwa unafikiri unatubu, kumbe unaeleza tu mambo ya kwako. Bwana atusaidie sana. Ngoja nikueleze jambo lingine. Kuna mtu unaweza ukamkosea, ila kwa sababu lango la imani limefungwa,
Unahitaji, kwa nini hufanyi toba ya kubadilika? Ni kwa nini kila siku unaongea toba na hubadiliki? Ni kwa nini uhami kwenye tabia hizo? Kwa nini kila wiki dhambi yako ni ulevi tu? Kwa nini kila wiki dhambi yako ni ushirikina tu? Kwa nini kila mwezi dhambi yako ni uzinzi tu? Kwa nini kila wakati dhambi yako ni aina moja tu? Ni kwa sababu lango la imani limefungwa, limezuia toba ya kweli iletayo mabadiliko. Hebu nisomee Warumi 2:4-6. Lango la imani likifungwa, kati ya mambo sita, jambo la kwanza, toba inazuiliwa. Unafikiri umetubu, kumbe umeongea ongea tu, wala hakuna majuto yoyote kwenye moyo wako. Warumi 2 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema, au audharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu, bali kwa kadri ya ugumu wako kwa moyo wako usio na toba. Ndio point iko pale, kwa moyo wako usio na toba. Je, kuna uhusiano gani kati ya lango la imani na zuio la toba? Kwa sababu kutubu ni kuamini. Kutubu ni kuamini kwamba umekosea, na ndipo majuto yazaliwe. Toba inakuja baada ya kuamini kwamba nimekosea, hapa nilipo hapako sawa, na ndipo chemichemi za majuto zifunguliwe. Sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 12 anasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Liwali aliwapata Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akataka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Ni jambo kidogo ambalo ukisoma lugha ya Kiswahili unaweza usielewe haraka, lakini maana yake ni kwamba kuna watu wamo duniani lango la imani limefungwa kwa njia ya kichawi. Huyu Elima ni mchawi, aliufunga moyo wa liwali asisikie neno na katubu. Aliwakaribisha Paulo na Barnaba ili asikilize neno. Kwa kadri alivyokuwa akisikiliza, hakuona mpenyo wa neno linaruhusu toba. Ndio maana unapoona mtu yumo kanisani na hataki kufanya toba, wakati maisha yake yako dhahiri na njia zake zinaonekana wazi, aidha kwa Mungu tu au na kwa wanadamu, ujue kwenye ulimwengu wa roho moyo wako umefungwa, lango la imani limefungwa, toba imezuiliwa katika mfumo wa nguvu za giza. Elima alijitahidi sana kusikiliza, lakini haoni matokeo kwenye ulimwengu wa roho ya kufanya toba. Neno analisikia ndio, lakini haliingii, maana zile chemichemi za toba zimefungwa kwenye ulimwengu wa kichawi. Hebu sikiliza maneno anavyoendelea kuelezea. Anasema hivi: lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akajawa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu kushika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabu mafundisho ya Bwana. Nini maana yake? Paulo wakati anaongea na liwali Sergio, alikuweko Elima mchawi aliyekuwa amekaa katikati ya kile kikao. Barnaba, Paulo, liwali, Elima mchawi.
Elima kazi yake ilikuwa ni kuroga hadharani. Wakati Paulo na Barnaba wanaeleza Injili, Elima ananuia kichawi, ananuiza kichawi ili lile neno linalosikika lisikike kama hadithi, lisiguse kuibua chemichemi za toba. Nini kilichofanyika? Paulo aliona kwenye ulimwengu wa roho. Nini kilichomsaidia Paulo aone? Alijawa Roho Mtakatifu papo hapo. Roho Mtakatifu alipojaa alianza kunena naye kwamba injili unayohubiri hapa haitakuzalia matunda, maana unayemhubiria neno kwenye ulimwengu wa roho lango limefungwa. Anapokea neno kama anasoma magazeti, anapokea neno kama anasikiliza hadithi, halina pumzi ya neno. Nini cha kufanya? Mkemee raifu, ile nguvu ishindwe. Akiwa kipofu, haya mapepo yatatoka kwa njia ya utisho, na kisha moyo wa liwali utafunguka, ataokoka. Nisikilize unielewe. Unaweza ukawamo kanisani, imani yako haieleweki ama ni changa miaka yote. Kwa nini? Kuna nguvu za giza zimefunga lango la imani namna hii. Unapotaka kufanya toba unashindwa. Ndio maana kuna watu ambao kanisani anakuja vizuri mno na anafanya vitu vizuri mno, lakini rudi kwenye maisha yake ya kawaida, anajijua kabisa yeye ni mbovu mbovu, hahitaji msaada kwa watumishi, wala asemi naomba mnisaidie, mimi nimeshazama hapa, nimeshazama kwenye eneo fulani, naomba mnisaidie. Hicho kitu hakitokei, maana nguvu za giza zimefunga lango la imani. Fikiria kama mchawi aliloga live mbele ya Paulo na Silas. Je, shetani anashindwa kuloga live mbele ya mkutano? Anaweza. Ndio maana kuna watu waweza kukuta wanakusikiliza na kukuelewa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wananuia. Nikiwa siku moja nafanya semina sehemu fulani, baba mmoja Mang'ati alisimama akaniambia, mtumishi, ninaomba niseme ule ukweli. Nikampa, akapewa maiki, akasema, mlianza semina juzi? Ndio. Naomba niseme ukweli. Ndio. Wakati mnaanza semina ilikuwa ni ya nje, mimi nilitangulia kwenye ule uwanja. Jambo la kwanza nilishika vyombo nikavibadilisha mfumo wake ili watakapowasha visiwake. Nilipochanganya katika ulimwengu wa kichawi, niliona moto unawaka juu ya vile vyombo, nikashindwa. Nikaenda kutengeneza pale walipoandaliwa makuhani. Nilipotengeneza vitu kwamba watakapokaa tu mahali hapa niwaharibie mfumo, nikaona haiwezekani. Nikarudi kwenye viti, nikahakikisha nakaa kwenye kile kiti nilikuwa nakaa. Tukamuuliza muda gani? Akasema mlipomaliza tu kufanya maandalizi kabla ya semina kuanza, mimi nilifanya maandalizi usiku, ninyi mmemaliza kupanga kila kitu, mimi nilifanya. Tukamuuliza ulipataje ujasiri huo? Akasema ujasiri niliupata kwa sababu ile kazi sianzi hiyo juzi, nimeianza kwa muda mrefu sana. Kazi yangu ni kuzunguka kwenye makanisa kuhakikisha nakamata mioyo ya watu katika ulimwengu wa uganga na uchawi, naifanya mioyo ya watu tafakari maumivu na makwazo kuliko neno. Na akasema tuna mtandao mpana zaidi. Nikamuuliza kwa nini umeyasema haya? Anasema siku ya kwanza niliona vitu vimeharibika, ya pili nilikuja kufanya live, sikutaka kukaa mbele, nilikaa nyuma.
Kama sisi nilikuja kuungua nikatoka. Nilipotoka mliona kama mtu yuko pale, lakini niliondoka kwenda kwa wakuu wangu kuwauliza nimeshindwa, nitumie njia gani? Niliambiwa nenda mara ya mwisho, watakapoitwa kwenye maombezi simama wewe wa kwanza. Wanapokuwa naomba wewe utakuwa unafanya kitu kupangua, kupangua, kupangua. Yaani wanaposema katika jina la Yesu, wewe unasema hutakiwi hapa, unahitaji. Hutakiwi hapa, unahitaji. Hutakiwi hapa, unahitaji. Na kama unakuja watu tumeshawaondoa, utakuja ukute vitu ambavyo havina thamani. Anasema hivi, uliomba, uliomba, ulipofikia pale mwishoni ulinifuata kama unaongozwa na Mungu, uliponiwekea mkono nilipoteza network, kweli alidondoka, mimi sikujua chochote alidondoka, na fahamu zake zilirudi baada ya masaa 4. Maana yake ndani ya masaa 4 kumbe pale hakuwepo, alikuwa anakata shauri, anawaambia wale kule na waaga. Masaa 4 mnaombea mtu hata pepo alilipuki, pepo alilipuki masaa.
Shindwa. Alizinduka bila hata kuombewa. Sasa anasema ninashika maiki hii leo, natoa ushuhuda huu, ninaomba mniongoze sala ya toba, na nimeleta na vitu vyangu hapa. Alikuwa ameleta mafushi, niyachome. Kama nimeroga live nimeshindwa, nimetumia njia mbadala nimeshindwa, sasa nataka nini? Kufa. Nisikilize. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mtume sura ya 13, ni tukio gumu mno kwamba Paulo amekaa hapa, Barnaba hapa, yule liwali ama mfalme amekaa pale, na Elima amekaa hapa. Wamekaa kikao kimoja, mmoja anahubiri, mwingine ananuia kuroga. Kitu gani kinatafutwa kwenye ulimwengu wa giza? Kinatafutwa moyo kufungiwa usipokee neno la toba. Bwana tusaidie sana. Nisikilize vizuri nielewe. Mambo yote ambayo hujayafanyia toba, sio kwamba hujui, unajua, ila lango limefungwa. Bwana tusaidie. Lango ambalo limefungwa haliruhusu toba ya majuto.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari ule wa 3 hadi wa 4. Biblia inasema lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru yake Mungu. No, nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Lakini Mungu wa dunia hii ni wa M ndogo pale, kama unasoma vizuri ni M ndogo kwa maana ya shetani. Mungu wa dunia hii sio Mungu wa mbingu na nchi, ile Mungu ya pale ni ya M ndogo, anazungumza shetani. Kwa nini? Amepofusha fikra zao zilizo za mfumo wa imani ili kutengeneza zuio kwenye lango la imani. Wanaelewa makosa yao, wanaelewa dhambi zao, wanajua udhaifu wao, ila hawako wazi kueleza wapate misaada, maana wana zuio. Twende kanuni nyingine kati ya mambo sita, twende jambo lingine. Kumbuka tuko kwenye kipengele kinachosema matokeo sita ya shetani anapolifunga lango la imani. Twende matokeo mengine ama jambo lingine la pili. Naomba tusome namba 4. Tusome jambo la 4 linalotokea baada ya shetani kufunga lango la imani. Inasemaje? Moyo haupokei utimilifu wa ahadi za Mungu. Lango la imani linapofungwa, huwezi kupokea utimilifu wa ahadi za Mungu. Kuna mambo mawili. Kuna kuamini ama kuna kuahidiwa kwamba utapewa vitu fulani. Jambo la pili, kuna jambo la kwanza, kuna imani ya kupokea ahadi za Mungu. Namba mbili, kuna imani ya kupokea utimilifu wa ahadi. Ni mambo mawili tofauti. Nirudie tena. Kuna imani ya kupokea ahadi ya Mungu. Amekuahidi, atakupa hili, atakupa hili, atakupa hili. Hicho ni kitu kingine. Namba mbili, kuna imani ya kupokea utimilifu, yani ulichoahidiwa kitimizwe. Kwenye Biblia hii tukisoma kuna ahadi nyingi sana, ila swali, kwa nini hazitimii? Mungu ametuahidi mtakuwa juu sana wala sio chini tena, lakini cha ajabu unaongoza kuwa wa mwisho kwenye familia, tena unaongoza katika umaskini ambao hawajaokoka wote wana hela, peke yako huna hela na una Yesu. Uje kujiuliza kuna shida pale? Hiyo ni ahadi. Kuna ahadi nyingi sana. Sasa hebu tuone kwamba kuna imani ya kupokea utimilifu wa ahadi za Mungu. Sasa adui akifunga lango la imani, anachokifanya ama matokeo ya pili, Mojawapo ni kuhakikisha haupokei utimilifu wa ahadi za Mungu. Hebu nisomee kile kitabu cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 18 hadi 20. Luka 1:18 hadi 20 anasema, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukusadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Kwa sababu hukusadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa. Shida yatatimizwa, sio kwamba yapo, yapo, ila shida ni nini? Imekosekana imani ya kupokea utimilifu. Kwa nini? Zakaria alikuwa kuhani, alikuwa anamwamini Mungu anaweza, na alitumika madhabahuni kwa muda mrefu sana. Walianza kuomba Mungu awape mtoto, wakafika wakati basi wakaona labda hili jambo halipo. Ilifika wakati Mungu alimtuma malaika Gabrieli, alimfuata Zakaria akiwa madhabahuni zamu, anafukiza uvumba. Alimkuta anafukiza uvumba, akamwambia, salamu, sitisha kazi zako, usikilize taarifa nilizozileta. Zakaria akasimama kwa hofu anatetemeka, akamwambia, usiogope, mimi ndimi malaika Gabrieli, nimetumwa na Mungu kuleta habari njema kwako. Habari gani? Mungu amenituma hivi, majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto, naye ni mtoto atakuwa jinsia ya kiume. Kwa nini? Tumbo la mkeo lilifungwa kwa makusudi, liliandaliwa libebe muujiza wa majira haya. Yule mtoto atakuwa na masharti, kwa sababu atakuwa amebeba mamlaka ya kitume, ili asimama ahubiri ujio ama atengeneze njia ya Yesu Kristo. Aliposikia maneno yale, aliamini Mungu anaweza kabisa, ila shida ilikosekana imani ya kupokea utimilifu wa hayo mambo. Anaamini Mungu anaweza, ila mazingira adui aliyatumia ya kwamba mimi ni mzee, mke wangu ni tasa, haya mambo yatatimiaje na uzee huu? Malaika alimwambia kwa lugha nyepesi, jambo hili kama lingekuwa ni hiari yako lilikuwa limeshindikana, lingetimizwa. Kwa nini? Umekoswa imani ya kupokea utimilifu kwa sababu ya mazingira ya umri na utasa. Ila kwa sababu ni amri, mbingu inakukopesha. Inakukopesha nini? Imani iliyopelea ili kupokea utimilifu, mbingu inakukopesha, ila utaitumikia kwa adhabu ya kuwa bubu. Kuanzia sai utaenda kitandani kwako na mke wako, mtacheza mpira ukiwa bubu, mtamaliza mpira ukiwa bubu, utatoka pale ukiwa bubu, kuanzia mwezi wa kwanza bubu, mtalea mimba bubu, utakuwa unaombea mimba ukiwa bubu, mpaka mkeo siku anajifungua, ndo adhabu yako itaishia pale. Pokea ububu. Hakuwa na cha kujibu, kinywa kikafunga. Kwa shida ya kuhani Zakaria sio imani, imani alikuwa nayo. Shida ya kuhani Zakaria ilikuwa ni utimilifu wa ahadi. Ndio maana alianza kusema la kwanza, inawezekanaje kwa uzee huu mambo haya yatokee? Na malaika alichokuja kuelezea, alielezea mambo haya yatatimizwa. Alishughulika na utimilifu. Kuna watu wengi sana wameahidi vitu havijatokea. Mambo haya yanatokea kwa namna ifuatayo. Moja, Mungu akikuahidi kitu ukiwa na imani ile ya kuahidiwa, akitaka kutimiza jambo huwa anaifuatilia imani aliyokukuta nayo kama bado inaendelea. Hujanielewa? Mungu akikuahidi kitu atakupa. Anakuahidi kwa sababu imani fulani imekudhamini ya kuahidi. Anaporudi kutimiza ile ahadi, huwa anashuka kwanza kukagua kama imani aliyokukuta nayo wakati analeta ahadi iko vile vile au imepanda. Akikuta imeporomoka, hatimizi ahadi. Ndio maana kuna watu wengi sana kila wakati mnaahidiwa tu, halijawahi kutimizwa hata moja.
Mwisho wa siku mmezeeka, hamuoni hata mazingira yakijitafsiri. Kwa nini? Mnapoteza imani, mnabadilisha imani. Ndio maana Mungu hatimizi. Imani mliyokutana nayo kwenye ahadi sio ile mliyokutana nayo kwenye utimilifu wa ahadi. Ndio maana Mungu akija kwako hatimizi ahadi kama unavyoomba. Anakagua imani aliyoikuta wakati anakuletea sharti kwamba shati hii niliyokukuta nayo nitakapokuja nikukute nayo, na ndivyo anavyoahidi.
Amekupa ahadi.
Imani anakukuta nayo wakati anakuahidi, anaporudi kutimiza ahadi huwa anataka kukuta kwenye imani ile ile ama imeongezeka, ndo anatimiza. Akikuta imeporomoka au imeyumba, hatimizi. Na shetani anacheza na majira. Akiona Mungu amekaribia kutimiza, huwa anakuja kutengeneza mazingira ya mtikisiko wa imani. Maana anajua majira haya Mungu anataka kutimiza. Ndio maana kila mara Mungu akitaka kutimiza anakuta imani yako imeshakwisha kuparanganyika. Ndio maana utimiziwe ahadi zako. Ni mtu wa kuahidiwa tu, wa kuahidiwa tu. Hata hujui kwa nini Mungu wangu ananiahidi tu vitu havitimii. Akitaka kutimiza kwenye ulimwengu wa roho, shetani huwa anajua unataka kutimiziwa. Ndio maana anakuyumbisha katika imani. Kuna wengine walitaka kutimiziwa ahadi zao, tarehe ya kutimiziwa ahadi ndio alikuta kwa mganga wa kienyeji. Yaani tarehe hiyo ya kwamba Mungu anatimiza ndio anajificha, niende na mimi kwa mganga kwa kujificha. Yaani mbingu inashuka, yuko wapi? Muangalie kwa makini. Ovyo. Muongezeni miaka 10 mbele, tutakuja tumtembelee tena. Kila ukitaka kutimiziwa unakuta umeshajichanganya. Shetani anajua majira ya kutimiziwa kabisa, anaelewa. Anaelewa kabisa. Ukitaka kujua haya, mwangalie Daniel tulivyosoma jana, Daniel sura ya 10, namna ambavyo aliona Mungu anashuka kwa Daniel ili apate kutimiza kitu, na namna ambavyo alipambana na anga. Shetani anajua unataka kutimiziwa ahadi zako, ndio maana anavuruga. Anaweza akatumia hata mtoto wako akakuvuruga, ukakutwa huna amani tena, unalaani na kutoa matusi. Mungu akasema, I say, saa imeisha nzima, mtu mwenyewe ameoza, tutarudi baada ya miaka 3 ijayo. Haleluya. Bwana atusaidie. Haya, nikueleze jambo zito la msingi. Unapogundua lango la imani limefungwa, athari ya kwanza au matokeo yanayotokea mojawapo ni kwamba hautapokea ahadi ya utimilifu wako. Imani itaondolewa. Kinachofanyika, utapoteza muda. Muulize Ibrahimu na Sara, waliahidiwa akapokea, ila lango la imani lilifungwa la kupokea utimilifu wa ahadi. Walipoteza miaka 25 bure. Yaani kila wakati Mungu alipokuwa anashuka atimize, alikuwa anawakuta tofauti. Walipoteza miaka 25. Hebu fikiria, umeahidiwa leo, ulikuwa unataka kujibiwa kesho, utimiziwe kesho. Kesho inazaa miaka 25, unajisikiaje? Umri ulionao una miaka mingapi mbele ya safari? Mungu ameahidi kukupa kitu fulani kikubwa. Kila anaporudi kwako anakuta umeshajivuruga. Kila anaporudi kwako. Na cha ajabu, kuna wengine pengine Mungu alikusudia atimize usiku. Usiku ndo unakuta uko disco, ndo unajifunza kunywa pombe. Mungu anasema I see. Yaani hivi haya majira, kwa nini shetani anacheza na vitu hivyo? Yaani muda ambao unasema kwamba hapa Mungu anirehemu ili jambo la ajabu ajabu lipite, ndio Mungu anataka kutimiza. Ndio maana utimilifu wa ahadi ni zaidi ya parapanda kulia, maana parapanda italia usiku na mchana kulingana na jiografia ya dunia. Kama Marekani ni usiku, basi Afrika ni mchana. Na wewe sasa mchana ndio unaitumia kuwa mtakatifu, usiku ndio uko kwenye mazingira yako, ndio parapanda inalia. Ndio unakuta ni siku ambayo ndio kwako bahati mbaya, ndio parapanda inalia, inakuwa bahati mbaya ya milele. Na ndivyo ilivyo utimilifu wa ahadi. Muda wa utimilifu wa ahadi shetani anaujua na anacheza na majira yako kwenye ulimwengu wa roho. Siku ambayo Mungu amesema nataka nishuke nikambariki mume, niseme na mume wake kumfunulia, ndio muda ambao umeamua na mimi nitafute mtu wa kunifariji mwanaume, nilae naye tu siku moja. Unakuta Mungu anasema yuko wapi Adam? Mbona simuoni? Adam amejificha bwana, yuko huko leo ndo anajifunza kufanya zinaa. Mungu anasema I see, pole yake sana, anaondoka. Shetani anacheza na majira yako. Siku ambayo umesema kwamba hii ndio nifanye baya, yamkini ndio siku ambayo Mungu anatimiza ahadi, anakukuta umevurugika. Ndio maana unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Ibrahimu alipoteza miaka 25 bila ahadi yake kutimia ya kumzaa Isaka. Kwa nini? Kwa sababu Moyo wake ulifungwa, lango la imani likafungwa. Lilipofungwa lilizuiliwa kwanza lisifanyeje? Lisipokee utimilifu wa ahadi. Mpaka Ibrania 11 mstari wa 11 Biblia inasema imani ilipoongezeka na lango lilipofunguka ndo alipokea ile ahadi. Bwana tusaidie sana. Kama umenielewa vizuri, inua mkono wako namna hii. Matokeo ya tatu ya shetani anapolifunga lango la imani. Matokeo ya tatu ya shetani anapolifunga lango la imani. Matokeo ya tatu, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada kufa. Lango la imani linapofungwa, moyo wa ibada huwa unakufa. Nataka kidogo nisikilize jambo hili muhimu sana. Nini maana ya moyo wa ibada kufa? Kabla sijakusomea maandiko, nisikilize vizuri. Moyo wa ibada kufa, moja, ni kupoteza muunganiko wa moyo na Mungu. Yaani kuna muunganiko wa moyo na Mungu. Kile kitabu changu cha Moyo wa Ibada kinasema hivi, kile kinachoabudu ni moyo. Unaposoma kitabu cha Mathayo 15:8 mpaka 9 anasema watu hawa huniabudu bure, mioyo yao iko mbali nami. Kwa Mungu anatafuta moyo umwabudu. Unaposoma Yohana 4:19-24 anasema maana Bwana watafuta waabuduo halisi ili wamwabudu katika roho na kweli. Kinachoabudu ni moyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya hapo kaimba mpaka yani ukahakikisha kwamba jasho limemwagika. Kama kule ndani hakuna muunganiko na Mungu, zile nyimbo zitaonekana kama burudani. Hujanielewa? Kama moyo hauna muunganiko na mbingu, ukisimama hapa kuimba, hata kama utatoa jasho kwa sababu ya staili, utaonekana unafanya mazoezi mengine kama ya Simba na Yanga. Maana kile kinachoabudu kwanza ni moyo. Kabla mwili haujacheza, moyo ndo ufunguo wa ibada. Mshike mkono jirani yako, mwambie moyo ni ufunguo wa ibada. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaposema kifo cha moyo wa ibada, maana yake ni kwamba moyo unapoteza muunganiko wake na Mungu. Kuna watu wakijiungamanisha na mbingu, ibada yao ndo inasoma. Tuko pamoja? Bila moyo kujiungamanisha na mbingu ni sawa na bure. Maana ya pili ya kifo cha moyo wa ibada, kabla sijasoma maandiko, maana ya pili, kifo cha ibada ni kupoteza udhihirisho wa nguvu za Mungu unaozaliwa na ule muunganiko wa moyo na Mungu katika ulimwengu wa ibada. Maana ya pili ya kifo cha moyo wa ibada ni kupoteza udhihirisho wa nguvu za Mungu unaozaliwa baada ya moyo wa ibada kuungamanishwa na Mungu. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba ni kama tunavyoona hii taa. Hii taa ili wake ina mfumo wake kwenye umeme wa chanya na hasi, kwamba zikishaungamanishwa sawa sawa ndo tunaona mwanga unatokea. Na ndivyo kama moyo umejiungamanisha na Mungu sawa sawa, ni lazima nguvu za Mungu zishuke kufuatilia. Inaweza ikawa ni ibada ya wewe binafsi ukiifanya chumbani kwako, kama moyo wako umejiungamanisha na Mungu, utashangaa uko chumbani unaanza kunena kwa lugha, uko chumbani unaona wingu linashuka, uko chumbani peke yako unaanza kuona mwili unasisimka, uko chumbani peke yako unaona cheche za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mungu anaufuatilia muunganiko ili atoe mamlaka ya udhibitisho. Lakini eti unaabudu peke yako chumbani. Maana ibada unaweza ukaifanya peke yako, unaweza kuwa ni ibada ya familia, inaweza kuwa ni ibada ya amri ya kanisa hili. Tunapokuwa tunafanya ibada hivi kama tulivyo, ni ibada ya amri. Msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu, ilivyo Ibrania, ni amri.
Ya kwamba lazima tukusanyike. Sasa kuna ibada ya mtu binafsi na Mungu wake chumbani, ibada ya mtu binafsi aidha kwenye gari ama chooni ama anaoga, ni ibada ya mtu binafsi, anaweza akaabudu mle ndani. Na kuna ibada ya familia yake, na kuna ibada ya amri ya mkutano. Sasa tunaposema kifo cha moyo wa ibada ni kupoteza udhihirisho wa nguvu za Mungu unaodhariwa baada ya moyo wa ibada kujiungamanisha na Mungu. Ukisoma Matendo ya Mtume sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea, inasema hivi: wakati Paulo, Barnaba na wengine walipokuwa wanafanya ibada, Mungu alishuka akasema, nitengeeni fulani Barnaba na wengine kwa ajili ya kazi yangu. Maana yake Mungu alishuka. Sikiliza, sikiliza. Ni kweli. Swala la kwanza, je, Mungu huwa anajifunua katika ibada yako? Kama Mungu hajifunui kwenye ibada ya kwako binafsi, usitegemee atajifunua kwenye ibada ya watu wengi. Hujanielewa? Kama Mungu hajifunui kwenye ibada baada ya moyo wako kujiungamanisha naye chumbani peke yako, usitegemee kwenye ibada ya familia atajifunua, na usitegemee kwenye ibada ya kanisa zima atajifunua. Kwa nini? Mungu anaanza na moyo wako kabla hujajiunga na wengine, anaanza na moyo wako kwanza. Kuna cheche gani zinazaliwa baada ya moyo wako kujiungamanisha naye? Unapoona unafanya ibada huko mkame, unafanya ibada huko mkame, huko jangwani, unaomba huko jangwani, hakuna nguvu za Mungu, hakuna nguvu za Roho Mtakatifu, unamaliza, usitegemee eti ukikusanyika na wengine yatatokea mafuriko ya nguvu za Mungu. Hamna. Ni desturi. Sikiliza, kwa nini Mungu ajidhihirishe kwenye ibada? Kwa sababu huo ndio utambulisho wake wa ibada iliyo hai. Muulize Yesu alipoenda wanafunzi wake Getsemane, nini kilitokea? Alibadilika sura. Kwa nini alibadilika? Kwa sababu ndivyo ilivyo ibada yenye muunganiko wa moyo na Mungu. Mungu huwa anashuka ili kuonyesha utambulisho wa uwepo. Muulize Danieli wakati anafanya ibada, akifungua madirisha yote kwenye Danieli sura 6, utaona alimwamini Mungu anayejifunua katika ibada na alishuka kumwokoa. Ibada ambayo Mungu anashuka, manake anaelewana kwamba moyo wa ibada na yeye ni pete na kidole, lazima ashuke. Ndio maana kuna watu wengine wakija ibadani hapa, wakiona nguvu za Mungu wanaanza kuogopa. Kuna nini hapa? Huyu ni kweli, unamshangaa kwa sababu gani? Kama wewe binafsi huwa hakutokei, unamwaminije hapa wakati kwako hakutokei? Hivi huyu ni Mungu kweli? Watu wanaombewa, ana Yesu tena anadondoka. Yesu ameenda wapi sasa? Una yako kwako tu hayo. Eti watu wanaombewa wanadondoka chini. He? Kuna maombezi gani ya watu? Sio wewe utahoji, utachoka. Kwa sababu gani? Kama hiyo nguvu haijitokezi chumbani kwako na kwenye nyumba yako, hiyo nguvu inajitokezaje kwako uamini wakati kwa jumuiya ya watu? Ndio maana wale ambao Mungu anajifunua kwao wakija kufanya ibada hapa, Mungu akijifunua, wale ambao Mungu hajitokezi kwao inakuwa ni darasa jipya. Utaona tu hata hapa tukisema jameni, simameni sasa tufanye maombezi, mwingine akiona tu kwamba kifua kimeanza kupata shida, unaona anasema hivi moyoni, sidondoki, sidondoki, maombi yao yote washushe, lakini mimi ni kama ngurumo, sidondoki. Akiona ameyumba, hii hamna nayo, asante Yesu, leo sidondoki. Ndio maana watu wengi sauti kwenye maombezi, mnaposema sema katika jina la Yesu, sidondoki, sidondoki. Yaani hivi vituko. Ni kweli ni vituko. Kwa sababu gani? Kama huyo Mungu aliyepo madhabahuni huwa hajifunui kwako, unawezaje kumwamini mbele ya watu wengi wakati hajakutokea? Mwingine mama mmoja ilibidi mpaka nimuite nimwambie hivi, ulitaka kunisababisha nicheke wakati nafanya maombezi. Wakati watu wanaomba, yeye nguvu za Mungu zimeshuka, anaanza mama mama, nadondoka, wajukuu zangu wananiona, jamani jamani. Nikataka kucheka. Mimi kidogo nicheke, maana naona vituko. Jamani nadondoka, Yesu Yesu. Yaani anamwambia Yesu amwonee huruma asidondoke mbele ya wajukuu. Kama huyo Yesu kwako hajifunui, akijifunua katikati ya wengi unawezaje kumwamini? Maana Mungu ana tabia moja, huwa anajifunua kwanza kwa mtu ili kuimarisha mahusiano naye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia amina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mfalme Sulemani Mungu alitaka kufanya kuimarisha mahusiano naye. Biblia inasema kwamba alijifunua kwa mara ya kwanza kwenye mlima Gibeon, na akajifunua mara ya pili wakati anaweka wakfu hekalu, ili ajidhihirishe anapokuwa akishuka kwa watu asipate shida Sulemani. Ndio maana mnapata shida. Kwa nini Mungu hajajifunua kwenu? Mioyo ya ibada ikifwa inapoteza muunganiko. Jambo la pili, inapoteza nguvu ya udhihirisho. Unakuwa unakuja kanisani kuabudu kama desturi. Desturi. Kuna watu wanakuja kuabudu kama desturi. Mimi ni wa kanisa hili, mimi ni wa dhehebu hili, mimi ni MKKT, mimi ni Mwanglikana, mimi ni AIC, mimi ni Mpentekoste. Kwa unasali kama desturi, sio kwamba mimi ni wa Yesu. Kuna lugha mbili, mimi ni wa AIC, mimi ni wa Yesu. Ni lugha mbili tofauti. Inataka usitangulie lugha ya dhehebu kabla Yesu hajatangulia. Ya Yesu kwanza ndio ije ya dhehebu. Haya, hebu tuone maandiko yanatuonyesha kwamba ukipoteza ama lango la imani likifungwa, moyo wa ibada unakufa. Ebrania 3:12. Ebrania 3:12. Naomba nisome Ebrania 3:12. Biblia inasema maneno haya: angalieni ndugu zangu, usiwe katikati ya mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Angalieni ndugu zangu, asiwepo mtu miongoni mwenu aliye na moyo mbovu wa kutokuamini. Maana yake nini? Moyo mbovu kwa lugha za Kiingereza, moyo uliokufa kwa sababu ya kupoteza imani. Kwa lango la imani likifungwa kwenye ulimwengu wa roho, imani inaondolewa. Kinachotokea, moyo wa ibada unakufa. Lango la imani likifungwa, moyo wa ibada unakufa. Moyo mbovu maana yake ni moyo uliokufa. Angalieni ndugu zangu, asiwepo hata mmoja miongoni mwenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini. Huu moyo umekuwaje? Umekuwa mbovu. Maana yake nini? Umekufa. Umekufaje? Baada ya lango la imani kufungwa na kupoteza connection ya moyo na Mungu na kupoteza nguvu ya udhihirisho unaotokea baada ya ibada kujiungamanisha na Mungu. Bwana tusaidie sana. Wangapi wamenielewa vizuri? Wangapi wanasema leo nataka kuhuisha moyo wangu, lango la imani lifunguliwe, imani yangu ikue na kuongezeka, nataka imani yangu ipande juu ili iwe na uwezo wa kuhamisha milima kutoka sehemu hadi sehemu. Inua mikono yako namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Sijasikia amina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena.